Sasa katika nchi ya Tanzania na nchi zinazozungumza Kiswahili kwa ujumla, tuna vielelezo vingi sana vya mapambano yaliyosababisha mauaji na ukosefu wa amani. Na mwanadamu mwenye hikma, mwenye busara hujifunza kutokana na jirani, hangojei yamfike yeye. Tumejifunza kwamba sababu za kisiasa na sababu za kidini zina mchango mkubwa sana katika kuvunja amani. Kwa mtazamo wangu, viongozi wa kisiasa wakikaa sawasawa na viongozi wa kidini wakikaa sawasawa, wanaweza kuzuia asilimia kubwa ya sababu za kutokuwepo kwa amani katika nchi zetu. Kipindi hiki ni kipindi cha kuzungumza na viongozi wa kisiasa katika nchi zetu, hasa baada ya kuletewa mfumo wa vyama vingi. Pamekuwa na viongozi wengi wanaowakilisha vyama vya kisiasa. Kila mmoja ana namna yake ya kutafuta madaraka. Mwingine anaweza kutumia mbinu ambazo zinahatarisha amani ya jamii. Kwa mfano, matumizi ya ubaguzi, ubaguzi wa maeneo wanaotoka watu, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa rangi, kwa sababu katika nchi zetu tuna watu wenye asili mbalimbali, wanaotoka Asia, wanaotoka maeneo haya ya Wabantu, na hata Wabantu wako jamii mbalimbali. Kuna ambao wamehamia asili yao katika nchi yetu, wengine ni watu wa zamani, japo concept ya msingi ni kwamba sote tumehamia katika ardhi hii. Kuna waliotangulia na waliochelewa.